Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambalo kwa ni mbora wa kufunga na mbora wa kusali, mbora wa kufanya mambo yote yaliyokuwa ya kheri. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale ambao waliosimama kidedea kwa kumsaidia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuliendesha gurudumu hili, waliotangulia mbele ya haki na wale ambao wapo. Kwa sababu kuna wale ambao walompokea mtume sallallahu alaihi wasallam, waja wema ambao tunaowasema masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna wale mpaka leo wapo wanaendesha Uislamu kama vile ambavyo ilivyokuwa wakati wa kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yetu kwa ufupi tutazungumzia al-ikhlas. Al-ikhlas, tunapoizungumzia kwamba al-ikhlas, mara nyingi watu husema yule bana ana ikhlas, ni kwamba analifanya jambo kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyokuja kusali, tumechukua udhu. Baada ya kuchukua udhu tumekuja tukasali sunna. Baada ya kusali sunna tumesali faradhi. Hii yote inaonyesha kwamba tumeyafanya haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la ikhlas ni kumweka au ni kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa peke yake pale unapomwabudu. Usimshirikishe wala usimchanganye na jambo lolote. Kila sifa zimwendee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mlezi muumbi wa kila kilichoumbwa. Na ikipatikana hivyo na kila mmoja kampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kufunga, katika kusali, ndiye anapata malipo yaliyokamilika. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametueleza ikhlasi katika Suratu Nahl aya 66, akatupigia mfano wa ikhlasi kutuelekezea maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, jinsi ambavyo yanavyokamuliwa, pale ambapo Allah aliposema wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min baina farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibin. Wa inna lakum fil an'ami la'ibra, na ninyi katika wanyama mna mazingatio, kwa sababu tunakunyeshelezeeni miongoni mwa maziwa yake au miongoni mwa maziwa ya hao wanyama tunakunyweshelezeeni kitu gani? Tunakunyweshelezeeni maziwa yaliyokuwa safi, lakini ambayo yanatokana na damu na kinyesi. Lakini unakuta maziwa wakati yanakamliwa yanakuwa sehemu yake, damu inakuwa sehemu yake, haja ndogo inakuwa sehemu yake, kinyesi kinakuwa sehemu yake. Lakini maziwa yanatoka hali ya kuwa ni safi, matamu, mazuri, lakini yote yametokana na vitu hivi ambavyo tumevifanya. Lakini kila kitu kinakuwa khalisan, kinakuwa safi, kitamu. Alafu ladha inapatikana lisharibin, kwa wale ambao wenye kunywa. Huwezi kukuta hata siku moja Maziwa yamechanganyika na damu hata siku moja. Lakini ukiangalia maziwa, kinyesi, nini, vote, lakini kila kitu kina njia yake. Kwa hiyo hii utakuta kwamba ni utaalamu au ufundi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata katika ibada ambayo mja anayoifanya lazima aifanye kwa kumtakasishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-ikhlas huwa lubbu din, ama ikhlas ndio cream ya dini, usafi wa dini. Midhali haikuchanganywa na kitu chochote, ndio inaitwa kwamba ni ikhlas. Hili jambo kazi yule bana kaifanya kwa ikhlas, hakuweka makando makando fulani, ndio inaitwa kwamba ni ikhlas. Lakini ikiingia vitu vingine ile inakuwa sio ikhlas, umeifanya kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ibada yote jinsi ambavyo ilivyo, lazima imwendee muumbi ambaye aliyeumba, na ndo lengo la kutuma mitume na vitabu, ili iweze kuwa dini yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lahu, ambaye hana mshirika, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala binadamu, lengo la kuumba ili waweze kunipwekesha. Ibada ni kumpwekesha, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha yeye peke yake bila kumchanganya na kitu chochote. Na Allah amesema, qul, sema ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna salati, hakika sala yangu nayoisali, wa nusuki, na ibada yangu ambayo nayoifanya, wa mahiyaya, na maisha yangu nayoyaishi, wa mamati, na kufa kwangu nitakapokufa, lillahi rabbil alamin. Yote haya ni kwa ajili ya Allah. Angalia ikhlasi ya sala na mtu ambaye unavyohapa wakati unapokuja hapa mbele unasema kwamba, na mara nyingi watu wasema wajahatu wajihia lillazi fatara samawati wal ardh, nimeuelekeza uso wangu. Hiyo ni ikhlas ya kumtakasishia Allah yale matendo ambayo mwanadamu unayoyafanya. Nimeuelekeza uso wangu kwa ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Na kweli yale unayoyasema yawe kwamba ni kweli, usichanganye kitu kingine tofauti na kile ambacho ulichomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kule mbele wasema inna salati, hakika sala yangu ninayoiswali, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja. Uswali kwa ajili ya Allah, na ukichinja uchinje kwa ajili ya Allah, usichinje kwa ajili ya kitu chochote, kuchinjia sijui masanamu, kuchinjia makaburi, kuchinjia sijui vitu gani. Ikienda hivyo ni kwamba ile ibada ambayo ulioifanya ya kuchinja, hata kama utakuwa unasema nachinja kwa ajili ya Allah, basi imeharibika, kwa sababu umeyachinjia makaburi, umechinjia masanamu na vitu vingine, kuchinjia mipira, sijui kuchinjia vitu gani. Haya yote ni masala ambayo yasiyokuwa na ikhlas, kwa sababu umeshachanganya kitu kingine dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwisho unasema kwamba na maisha yangu nayoyaishi na kufa kwangu, unaleta kiapo kwamba vote hivi haviwezi kuenea wala kukamilika wala kutimia isipokuwa ni kwa ajili ya nani? Rabbil, Mola wa viumbe vyote, ambaye ndio muumba, ambaye aliumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika masala ya kiikhlas, kwa kumalizia, ni kwamba hakika ibada yoyote haiwezi kuwa ibada, lazima isimame kwa ajili ya ikhlas, kumtakasishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ibada ya kusali na sali kwa ajili ya Allah, funga yangu niliofunga nafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si maisha yangu nayo yaishi ni kwa ajili ya Allah. Hata ikitokea kufa Lazima ije hivyo kwamba kifo hiki ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Bayyina aya 5 kwamba wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu sala wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru, hawakuamrishwa. Maana yake waumini ambao walomkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, walichoamrishwa ila isipokuwa liya'budu Allah, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, mukhlisina lahu din, kwa kumtakasishia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala dini, siyo kufanya kinyume na vile ambavyo ulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Muislamu amefunga, lazima aelewe nimefunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasali, lazima ujue nasali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo. Ikienda kinyume na haya, tutakuwa tumeenda kinyume na utaratibu na mafundisho ya Mungu wetu ambaye aliyetuumba. Kwa leo inshallah tufikie hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga tulioifunga ya mwezi wa Ramadhani, na tuonyeshe haki kwani haki tuweze kuifuata, na tuonyeshe batili kwani batili tuweze kuepukana na batili. Atujalie kila tunalolifanya tulifanye kwa ajili yake, tusije tukalifanya nje ya utaratibu usiokuwa wa mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.